Nafikiri unafahamu fika zaidi mimi ninavyompenda mdogo wako. Ni nini nimekufanyia Lea mpaka unanifanyia hivi mama? Nini mimi ambacho nilichokifanya kibaya zaidi mpaka unanifanyia haya mama? Nimesikia rumors huko nje kwamba wewe umemtafutia mchumba mdogo wako, anataka kumuoa. Hivi kweli umeingia katika moyo wangu ukaona mimi simpendi mdogo wako? Hebu nipe hata chance hata kidogo basi Lea, usinifanyie hivi mimi Lea. Unajua jinsi gani ninavyoumia? Naumia sana, nampenda mdogo wako, sio kama sitaki kumuoa. Mambo hayajakaa sawa tu Lea. Haki ya Mungu, kiukweli nampenda mdogo wako na nataka kumuoa, ila mambo yangu bado hayajakaa sawa. Kwa nini unanifanyia hivi Lea? Kosa gani nimefanya mimi?
Umemaliza?
Sijamaliza bado, nina uchungu.
Sasa basi, hicho ulichokisikia ndio ukweli halisi uliokuwepo. Na nishafanya uchunguzi kwa muda mrefu nikagundua kwamba wewe hauna upendo wa dhati na mdogo wangu.
Sio kweli Lea, aliyokuambia kakudanganya. Aliyokuambia kakudanganya. Umeingia ndani ya moyo wangu ukajua kama mimi simpendi. Nampenda sana mdogo wako Fatuma.
Ni yako ni kumchezea tu na si vingine. Na wenzio ambao wanachezea chezea huko watu huwa wanabadilisha badilisha. Kwa nini unamng'ang'ania yeye?
Mimi sibadilishi kwa sababu nampenda.
Sasa basi, nitakwambia kwa sasa Feti ni lazima aolewe kwa sababu wewe sio mwanaume sahihi kwake. Unahitaji tu kupita pita naye basi afu muache. Ushanielewa? Sasa nakwambia vipi, kama hauna la kuongea bora uende.
Shemeji, shemeji, shemeji. Lea. Lea. Da. Se.
Ndugu yangu, ulichonifanyia Fuime sitokaa nikasahau. Maana alichomfanya Feti kitatokea olewe. Yeye ni kipigo, manyanyaso, anakula na shiba, lakini hayo mateso anayopata. Na hivi ninavyokuambia natoka hapa. Narudi huko nyumbani. Na Feti ananichukia. Hatari. Sasa sijui nafanya nini.
Fuime huyu huyo.
Fuime huyo bibi mwenye minyama.
Shoga yangu, mbona mtihani huu? Tena mtihani mkubwa shoga yangu.
Kwa hiyo sasa hivi Feti yuko nyumbani. Yupo.
Shoga yangu, kaza katika pitapita zangu nikaambiwa tena na ule bodaboda kaoa.
Na hapo ndo anazidi kunichukia. Anazidi kunichukia. Maanake anajua kabisa mimi janga hili mimi ndo nimelisababisha na nimefanya makusudi ili kiwe sawa. Na hiyo mimi sina mume na yeye sina mume.
Sasa shoga yangu, ulivyoongea naye akasemaje kuhusu hilo swala?
Nilichokiamua tu labda kwa sasa hivi ni mwache kwa sababu ana hasira. Ila labda ikipita baadaye nikiona amekaa sawa nitajaribu tena kuongea naye.
Kwa hilo tu shoga yangu lazima kuchukia. Maana anaona kabisa umemuingiza katika mtihani, katika shimo hilo.
Yaani hata hapa nilipo sijui nimfanyeje yule mtoto ili anielewe. Na ananiambia kabisa nakuchukia.
Ndio inabidi sasa ufanye hivyo. Huenda ataelewa. Na hiyo siku shoga yangu unaongea naye na mimi nikiwemo. Huenda atatuelewa. Hivi unafikiri wangapi wameolewa, wameachika? Atakubali tu na ana atasahau hili swala. Usiwe hivyo bwana.
Yaani yeye akili yake yote mimi ndio nimemuingiza kwenye lile shimo.
Potezea.
Ili tuwe sare. Mimi na yeye.
Mimi nitaongea naye usijali. Haya. Nimekwisha.
Kwa ndio hivyo basi ndugu yangu. Umesikia ni mandazi? Sawa? Usizingue, umesikia? Usizingue na kuomba kwa sababu unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Mwenyewe unaelewa. Sema mwanamke unajua kweli umeshika. Afu na kipindi hichi kipindi unajua kinakapaka kweli. Kakutoboga nani tena? Mara mbili.
Marehemu babu.
Hii jamani babu yako. Babu yako anaje?
Wewe vipi hapa na mke wangu?
Uko nini babu?
Huyu mimi mke wangu, naona maongezi yenu si ya kawaida vipi?
Muulize mwenyewe. Muulize mimi.
Alafu wewe mke wangu, mimi nilikwambia nini kuhusu kuja huku madukani?
Lakini mume wangu sipo sehemu mbali, nimekuja tu kuchukua mboga mara moja.
Kisha kwambia hawa watu hawafai. Kwani hutaki kunisikiliza? Swala la gengeni, buchani, dukani, si nishakwambia niagizie, nipigie basi hata simu. Lakini bado inaonekana hutaki kunisikiliza.
Hapana, lakini sipo sehemu mbaya.
Napenda kuja kwa sababu hawa sio watu wazuri, hawa watu wa magenge, hawa ni malaya sana, hawezi kusaidia chochote. Kwa sababu unakiuka kauli zangu. Unakiuka kauli zangu. Si ndio? Unapenda kuwasikiliza hawa watu, ndio kinachokuleta kwa barabarani, si ndio? Twende nyumbani. Na wewe koma. Utanieleza vizuri.
Kumbuka mimi sijafanya hivyo.
Kunifanyia hivi mimi?
Mimi sijafanya kitu.
Kipi kwako mimi sijafanya? Eh?
Come on.
Mangapi nimekufanyia?
Nisikilize.
Nagombana mamangu kwa ajili yako. Naletea upuuzi.
Nisikilize basi, nisikilize.
Hapana, samahani.
Mimi sijafanya kosa lolote.
Nishakusikiliza vya kutosha. Kwa ulichonifanyia, asante, nashukuru.
Sonia, kumbuka lakini mimi sijafanya ile. Sio kosa langu, nakuomba. Mimi sijafanya hicho kitu. Amini kwamba.
Usinishike. Nimekusikiliza sana. Kitu unachokifanya nashukuru, asante.
Ndio kuamini hata kidogo ninayosikia huko mtaani. Hivi inawezekanaje kijana kama wewe shupavu, shababi, ukizingatia yule binti kwao wanakuja watu wengi tu kumtolea mali, kumtolea posa, anawakatalia. Kuna matajiri, kuna watu wenye fedha zao kibao tu anawakataa.
Mjumbe, mbona mimi naona hakuna na tatizo lolote wala shida yoyote hakuna. Mimi ni maamuzi yangu tu nimeamua mwenyewe.
Si kweli? Hayo sio maamuzi sahihi, na ukizingatia wewe bado kijana mdogo, tena bado mdogo sana. Alafu kijana kama wewe unastahili uwe na mwenzako. Hivi ulioni hilo?
Unaosema mjumbe ni kweli, lakini inakupasa utambue kuwa kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Alafu siku zote Hasira za mkizi ni nafuu kwa mvuvi.
Goma, acha misemo. We kila siku ni misemo, misemo, misemo. Itakupeleka wapi hiyo? Hiyo ni misemo ya wahenga. We ni kijana wa leo. Mimi sikuelewi hata kidogo unachokizungumza. Umeng'ang'ania tu sijui pakacha pakacha.
Na sio wewe tu ambaye unashindwa kunielewa, hata hao pia wanashindwa kujua nini mimi namaanisha. Ila siku na wakati ukifika utajua mjumbe nini nilikuwa namaanisha.
Goma. Goma. Haki ya Mungu. Mimi napata wasiwasi, wewe utakuwa na matatizo. Si bure utakuwa na matatizo Goma. Haiwezekani hata kidogo. Kama una matatizo basi mimi ni mjumbe. Mimi si mjumbe wa mtaa. Kwani usinieleze? Mimi ni mwanamume kama wewe. Yatakiwa ukae chini unieleze ili nipate ufumbuzi wowote. Naweza nikawa na kitu chochote cha kukusaidia, nikakwambia au nikakuelekeza, au kama kuna dawa nikupe basi ikutibie. We kila siku mafumbo mafumbo mafumbo. Wa nini?
Unajua mjumbe, siku zote ngoma usivalia kibwebwe hauwezi kujua utamu wake.
Kia Mungu, kijana huyu da. Ye kila siku mafumbo, mafumbo, mnapata wachumba wazuri. Jamani, sisi ni wazee tushajifia. Ah.
Mimi mbona sielewi?
Wewe uelewi nini wewe? Eh?
Wewe ulisema siku mbili, leo siku ya tatu kimya mdogo.
Mbona unakuwa unakaa hapa wakati wewe ndo mtu wa kiume?
Sikiza, mimi mama aliniambia, akamwambia kwa mganga, nikamwambia subiri. Mdogo unasema ile swala linakuwa sawa.
Mimi nishaongea na mjumbe, kasema atalimaliza hilo swala hata halina shida.
Lakini mdogo naye kaongea na mjumbe. Sasa mjumbe atusaidia nini?
Mimi ndo naelewa, mimi ndo mtu mzima naelewa. Nimeongea na mjumbe, we subiria.
Hey, mjumbe huyu huyu.
Atatusaidia.
Ah, mdogo bwana, mimi mjumbe mimi simwamini bwana mjumbe bwana.
Sasa muamini nini?
Mjumbe ana tamaa tu, mjumbe anapenda hela yule mdogo.
Kwa hiyo uniamini mimi?
Mimi nakuamini, sema ile swala ulilofikisha kwa mjumbe ndo kabisa na napotea.
Basi tulia. Kama unaniamini mimi, tulia.
Mdogo. Ah, twende kwa mganga bwana.
Kwa mganga kupata nini wewe? Mbona unataka kupoteza hela wewe? Eh? Wewe subiri, tulia tu. Wewe unapokuwa hivyo, unategemea nini? Eh? Moza sasa afanyeje? Kama wewe upo katika hali hii, Moza afanyeje?
Moza anachochanganyikiwa kitu gani? Mimi ndo anayenichanganya, mimi ndo anayechanganyikiwa juu ya mtoto wangu.
Kwa
Mwanangu anapoharibikiwa nimeharibikiwa mimi. Asa anachochanganyikiwa kitu gani? Hataki kunisikiliza mimi kama mama. Atamsikiliza nani?
dada. Eh? Baada ukae chini umshauri mtoto ili aweze kukaa katika mstari, wewe tena ndo unaanza kusema maneno kama hayo.
Nimeshaongea sana. Nimeongea mno juu ya mwanangu, hataki kunisikiliza, zidi ya kunijibu majibu yasiyoeleweka. Ananijibu kama anaongea na mtoto mdogo, sio kama anaongea kama sio kama mama yake. Sasa nimechoka. Na ninasema nakwambia we mama yake mdogo unempa kiburi. Kama nilimweka miezi 9 tumboni, na kama mimi ni mama yake nilimleta katika hii dunia akaijua dunia, ataiona dunia, na we mwanaume hatodumu naye.
Yule bado mtoto mdogo, haelewi chochote, haelewi mapenzi ni nini. Eh? Sasa hivi sawa utakuwa unajisumbua tu kumuelewesha. Eh?
Laiti kama angekuwa mtoto angenisikiliza mimi mama yake ninachokisema. Sasa kama anisikilize mimi mama yake tutaona.
Dada, yani wewe unatakiwa ukae chini na mtoto tumueleweshe ili apate kutuelewa, afu wewe ndio unakaa unasema maneno kama hayo dada. Eh?
Kwa hiyo na wewe unachangia hizo hoja zake, si ndio?
Sio kama anachangia dada. Kumbuka ni kama nzi tu, yani kafia kwenye kidonda. Sasa hivi mtoto hawezi kuelewa chochote. Kaishapenda dada yangu.
Kwa hiyo yule mtoto anapata kiburi kutoka kwako, si ndio?
Sio hivyo dada.
Kwa nini mnazidi kunivuruga akili yangu mimi? Simuhitaji huyo mwanaume, sitaki kumsikia huyo mwanaume anaishi naye. Wewe kama unalisapoti hilo, wewe na yeye nitaweka katika kundi lenu hili moja. Sitaki Huyo Goma, sitaki kumsikia nani. Nataka mwanangu arudi nyumbani. Inakwendea nachoka kabisa. Namtolea laana tuone huyo mwanaume wake ataishi naye.
Bora nimekukuta. Moja. Naomba mniache kufuatia maisha yangu. Naomba mniache kufuatia maisha yangu. Wewe na familia yako. Unaona Moza? Hivi kwa nini?
Kwani tatizo nini? Alafu mbona umekuja na gari?
Kwani nimekosea nini mimi?
Mimi ndo nikuulize hilo swali.
Au mnataka roho yangu? Chukueni basi roho yangu. Chukueni. Tena nakwambia naomba mniache na maisha yangu, nifanye maisha yangu. Sitaki mnifuatilie tena. Sitaki. Shida ni nini lakini Moza?
Tuma. Nini? Tatizo nini babangu? Niambie basi.
Tena mkiendelea wewe na familia yako mkiendelea kufanya hivi, nitakachowafanya Moza. Hey.
Moza. We Moza.
Wewe shida gani mimi? Eh?
Hebu tulia.
Ushangaa mimi mzee?
Hebu tulia, tulia.
Nini?
Hebu nisikilize. Kisu cha nini kisu?
Nini?
Kisu cha nini kwenye nyumba?
Nisikilize. Mimi nakumtahiri Yesu kwa mwanaume. Yesu kwa mwanaume. Hata Mungu nakumtahiri.
Kido, kumbuka hasira ni hasara. Utaenda jela. Kido, utaenda jela Kido.
Hapo mimi unachekesha wewe. Wangapi wameenda jela na wamerudi?
Usishike serikali masharubu Kido, utapotea.
Alafu nisikilize. Unajua mimi nakuheshimu.
Kisu na macho, kisu na macho.
Nitaanza na wewe mimi.
Kisu na macho Kido.
Nitaanza na wewe mimi. Mlevi mbwa wewe. Toka. Yule toka. Twende mwanangu.
Kianza upande wa Goma. Goma ana makosa na hata Kibe vile vile ana makosa. Haiwezekani kutembea na kisu mtaani. Kisheria ni kosa la jinai, na laiti ukichukuliwa hatua za kisheria ni matatizo kwa vijana na ni hatari sana, hasa kwa jamii yetu. Ukija kwa upande wa Goma, Goma una makosa, ukubali ukatae. Una makosa kwa kusababisha kifo cha Moza. Bila wewe tungeendelea kuwa na Moza, lakini wewe ndio chanzo kwa matatizo yote ya Moza.
Unajua mjumbe, mimi naona sina kosa lolote. Sasa mjumbe, hapo mimi kosa langu lipi? Nimekosea nini hapo? Mpaka unasema mimi ndio sababu eti mpaka kupelekea Muza kufariki.
Hapana Goma, una makosa. Kama kweli huna makosa, kwa nini ulikuwa naye? Kwa nini ulianzisha naye mahusiano? Mlamba asali lazima atakuwa.
Unajua mjumbe, kitu ambacho usichokifahamu, yani utakuwa hukielewi tu. Hivi nikuulize swali mjumbe. Mfano kuna ukuta uko mbele yako, hivi utafahamu ambacho kinachoendelea upande wa pili?
Yaani mimi sikuelewi hata kidogo Goma. Sikuelewi. Sijui tena kitu gani kuelewa.
Nafahamu mjumbe, mna shauku na mnatamani kufahamu ukweli. Leo nitawaambia ukweli. Nafahamu mjumbe, baba yangu unamfahamu vizuri sana. Familia yangu naijua vizuri sana. Baada ya mama yangu kufariki, baba yangu alioa binti mdogo sana. Na wakati ule baba yangu alikuwa ana kijiuwezo kidogo. Baada ya miezi kadhaa, mwaka hivi kupita, babangu akaishiwa pesa. Ndipo hapo yule mwanamke alipoanza kumsaliti baba yangu. Akawa anatembea na rafiki wa baba yangu.
Hiyo umeniletea pesa yangu au umeniletea ngonjera? Mbona sikuelewi?
Sio ngonjera, mimi nakuelekeza wewe kama rafiki yangu. Namna hata Mungu anaweza kukulani. Unajua uchungu wa mke wewe, lakini
Mungu aweze kanilani kwa sababu ile ni pesa yangu, unajua nimepata kwa njia gani?
hata kama umeiba hata umefanyaje, lakini sisi mimi na wewe tumetoka mbali.
Ulipokuja kukopa ulikuja utaratibu. Naona sasa hivi hapa ndo kuniletea ngonjera. Niambie pesa yangu utanipa baada ya muda gani?
Mimi nimekwambia ndugu yangu, niache kiasi cha mwezi mmoja tu nakupa pesa yako. Leo hii unakuja kunifanyia mambo ya ushenzi.
Sawa. Ukiniletea pesa yangu, huu upuuzi yote nitaachana nao.
Kwa hiyo unafanya makusudi.
Usiponiletea pesa yangu, nimeanza na moja.
Wewe unafanya makusudi.
Sina maongezi tena na wewe.
Mimi nakwambiaje, wewe fanya makusudi. Sawa, mimi nakuchukua mjinga.
Hapo mimi kosa langu liko wapi? Mpaka mnaamua mimi naanza kunishutumu kwamba mimi ndio chanzo. Hapo mimi na makosa gani? Kitendo kile ndo mpaka babangu akapata mshtuko wa moyo, akafariki kwa sababu ya jambo lile. Sasa hapo mnakuja mnaanza kunilaumu kwamba mimi sio baba yangu. Aliniambia kwamba mwanangu, tafuta pesa kwanza, mapenzi yapo. Aliniambia mwanamke hawezi akakupenda kama hauna pesa.
Hata kama sema ukisema kwa mwanasheria lazima ifuate.
Mjumbe,
Bado
mjumbe, hebu nisikilize mjumbe. Yaani mimi naona hapo kama vile siwaelewi. Mimi naona sina kosa. Nashangaa mnakuja mnanishutumu, mnanishikia visu na mnaambia mambo ambayo sielewi. Ah.
kweli nimekuita. Kweli nimekuita.